Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 23. Ilipoishia jana. Ni sumu gani yenye nguvu hivyo? Niliuliza ukali wa sumu inayoua kwa haraka hivyo. Mjukuu wangu, nitakufundisha kila nilicho nacho na kuhakikishia nitakupatia, utakuwa tishio, kila atakayekuchezea lazima alambe udongo. Babu mzee Jechele alinifundisha kutumia silaha za aina zote, pia mapigano ya sanaa ya mikono. Mwisho kabisa alinifundisha kutumia mitishamba yenye kuponyesha na kuua. Kwa vile naye alikuwa mvuvi na mkulima, kazi zote alinifundisha pamoja. Kutokana na kuwa na usongo wa kisasi, nilishika mafunzo yote vizuri. Pamoja na kushika vizuri mafunzo yote, alinieleza jinsi ya kutumia njia nyingine ya kuua maadui wengi kwa mpigo, sumu ya kuweka kwenye maji au kwa njia ya hewa. Baada ya kuiva kwa kila kitu na kuridhika siku zote, nilijiuliza mzee Jechele kuishi pale peke yake bila familia ilitokana na nini na familia yake iko wapi? Nilivumilia, huenda maswali yangu yanaweza kumkwaza, lakini uzalendo ulinishinda. Siku moja baada ya chakula cha usiku, tukiwa tunaota moto, nilimuuliza, babu, mjukuu, naomba nikuulize swali, lakini usikwazike. Mjukuu wangu, una swali gani la kunikwaza mimi? We uliza tu. Sawa babu, hivi familia yako iko wapi? Unasema? Swali langu lilimshtua. Babu, basi nisikukwaze. Hapana mjukuu wangu, historia zetu hazipishani sana. Wote tumepoteza familia zetu kwa kuuawa na waasi. Pole babu, ilikuwaje? Mjukuu wangu, inawezekana wewe ukawa wa kwanza na wa mwisho kuijua historia yangu. Naitwa Luisi Jechele, nimezaliwa miaka 82 iliyopita. Nimekuwa mtumishi wa serikali toka niliporudi toka Urusi kwenye mafunzo ya kijeshi. Kabla ya kukutwa na msiba mzito wa kupoteza familia nzima, nilikuwa mkuu wa jeshi la Msumbiji, pia mshauri wa majeshi ya Afrika. Kipindi hicho tulikuwa na kampeni ya kutokomeza uasi katika nchi za Afrika zenye migogoro ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa vile nilikuwa nimeiva kijeshi, niliweza kuongoza operesheni ya kutokomeza uasi nchi nyingi ikiwemo nchi yetu ya Msumbiji. Jina langu lilitajwa kona zote za nchi za Afrika na nchi za Ulaya na Asia kuwa kiboko ya waasi. Operesheni zote nguvu katika nchi za Afrika niliongoza mimi na kutuliza kwa kiasi kikubwa. Waasi walinijua jina langu kama pumzi zao, kumbe nao hawakukubali, walijipanga kuniangamiza mimi na familia yangu. Nakumbuka siku moja baada ya kutoka Kongo DRC kupambana na waasi wa M23, nilirudi usiku saa 4 na kupokelewa na familia yangu. Kabla sijaruhusu gari lililonileta nyumbani kuondoka, nilipata simu ya kuitwa haraka na mkuu wa nchi Ikulu. Sikutaka kupoteza muda, niligeuka hata bila kubadili nguo na kuondoka na gari lililonileta. Nilikwenda hadi Ikulu ambako kulikuwa na kikao cha dharura usiku ule. Nilipofika, nilipewa taarifa ya waasi kushambulia mkoa wa Cabo Delgado, majimbo ya Nampula na Kala, Memba na Mapa mpaka Makimboa. Jechele, na kutegemea usiku huu utaondoka na jeshi kamili kuelekea Cabo Delgado. Nataka usafishe uasi wote. Sitaki uwe na huruma kwa kiumbe chochote kisicho na huruma kwa wananchi wenzako. Sitaki kusikia tena waasi wameua wananchi ndani ya nchi yangu. Nimeongea na rais wa Tanzania, amesema ataniongezea nguvu kutoka Mtwara ili wasipate nafasi ya kujificha. Nataka wananchi wa mkoa wa Cabo Delgado waishi kwa amani na kuamini. Nina imani wamekusahau, kawakumbushe wewe ni nani. Na kuahidi mkuu wangu, sasa hivi nakwenda kufanya msako wa nyani kimangedere, watu hawatabakia salama, hakuna nitakachokiacha. Nilimwahidi mkuu wa nchi kwa vile operesheni niliyoifanya miaka 4 iliyopita ilionekana wameisahau, nami niliahidi kuwakumbusha Jechele ni nani. Niliagana na mkuu wa nchi kurudi nyumbani kwangu kubadili nguo ili nielekee uwanja wa ndege tayari kuelekea Cabo Delgado katika jimbo la Nampula.
Nikiwa naelekea nyumbani, nilijiuliza wale wajinga wamepata jeuri gani kufanya fujo ya kuvamia miji ya watu, kupora na kuua, kisha kuchoma moto nyumba za watu. Nilijiapia kipigo nitakachowapa, nitahakikisha kila kambi ya waasi na iteketeza kabisa. Nilipokaribia nyumbani kwangu nikiwa nimebakia kama mita 100, nilishuhudia kitu ambacho hakitanitoka moyoni na akilini mwangu mpaka na kufa. Nilishuhudia mlipuko mkubwa nyumbani kwangu pamoja na ujasiri mkubwa wa kupambana na waasi wa aina zote, lakini mshituko nilioshuhudia kwenye nyumba yangu ambao ulikuwa wa bomu ambalo lilikuwa na uzito mkubwa uliteketeza nyumba yote. Kwa ukubwa wa bomu, nyumba ilisambaratika na kubakiza kichuguu. Hakuna kilichotoka. Wote waliokuwemo ndani, mke wangu, watoto, familia ya mke wangu na wazazi wangu ambao wote walikuwepo nyumbani kwa ajili ya sherehe ya binti yangu kuchukua PhD ya udaktari ambayo ilikuwa ifanyike mwisho wa wiki, wote waliangamia. Ilikuwa sherehe iliyokutanisha familia ya mke wangu na yangu, hivyo nyumba ilikuwa na zaidi ya watu 14. Lilikuwa pigo zito lililonifanya nipoteze fahamu kwa wiki nzima, kidogo nipooze upande kutokana na mshtuko mkubwa. Mpango ulikuwa ni kuniua mimi na familia yangu, lakini simu ya kuitwa Ikulu baada ya kufika nyumbani ambayo iliwachanganya, hawakujua kama nimetoka muda ule na gari lililonileta. Muuaji mpaka analipua bomu alijua mimi nimo ndani. Mpango ambao uliratibiwa kikamilifu kwa kunifuatilia kwa muda mrefu mpaka kujua nipo wapi, nitarudi lini na saa ngapi. Hata nilipopata fahamu akili yangu haikuwa vizuri, niliishi chini ya uangalizi maalum ili nisichukue uamuzi mbaya wa kujiua kwa vile nilipoteza familia yangu na mke wangu. Ukweli nilikuwa na wazo baya la kukatisha uhai wangu kwa vile nilijiuliza kama familia yangu yote hawapo, naishi kwa ajili ya nani? Siku moja nikiwa peke yangu nilijiwa na wazo la kutaka nilipe kisasi, kwani kujiua ni kuwapa adui zangu ushindi mwingine wa pili. Baada ya kujifikiria sana, nilipata wazo la kutafuta sehemu ya kujipanga kwa ajili ya kulipa kisasi. Siku zote mkuu wa nchi alihakikisha akili yangu inatulia ili nirudi kazini kwa vile bado alihitaji sana msaada wangu. Nilipanga kuondoka na kwenda sehemu kwa ajili ya kulipa kisasi kwa kumuua kila muasi atakayeonekana mbele yangu, pia kuvamia kambi zao na kuziteketeza kabisa. Sehemu niliyochagua baada ya kufanya uchunguzi wangu nilipata hapa kwenye hiki kipori na kuwa pembezoni mwa mto Lugenda. Ningeweza kujipanga kwa ajili ya kulipa kisasi. Nilitengeneza sehemu hii na kuanza maisha yangu rasmi. Kwanza, nilianza na bunduki SMG. Nilikusanya silaha taratibu kwa vile nilikuwa mtaalamu. Pia niliwahi kuishi na marehemu babu yangu ambaye alikuwa kipenzi changu. Alinifundisha kutumia mitishamba kama silaha na dawa. Vitu vingi ambavyo mwanzo sikupenda, lakini alinieleza vitanisaidia siku za mbeleni, na kweli majibu yake niliyaona. Alinifundisha kutengeneza aina za sumu na matumizi ya dawa za kutoa sumu. Alinifundisha dawa na kutibu mifupa iliyovunjika kwa muda mfupi. Kwa kweli, babu alijua vizuri poli na miti yake kama kaitengeneza yeye. Nilikaa zaidi ya mwaka nikijipanga huku nikifanya ziara ya kuzitafuta kambi za waasi. Wakati huo nilikuwa nimenunua hii pikipiki kwa ajili ya safari za usiku kuvamia wabaya wangu. Babu, mbona toka nifike sijakuona kuitumia? Mimi nilijua ni mbovu, nilimuuliza babu. Tangu ufike sijatoka kwa ajili ya kukuhudumia. Pia siku hizi nimechoka. Babu, endelea na historia yako. Basi, baada ya kutengeneza zana za kivita, niliingia kazini kwa kuvamia kambi za waasi na kuteketeza kwa moto risasi na mabomu na sumu ambazo niliweka kwenye maji na kuwaua kama kuku wa mdondo. Mjukuu wangu, nimewaua wengi sana. Sasa babu, ukitembea na pikipiki, si inatoa sauti, unawezaje kwenda nayo na kurudi nayo bila kukushtukia? Unajua, nimejifunza vitu vingi vya kijeshi.
Pia jinsi ya kukabiliana na waasi. Hii pikipiki naweza kutembea nayo bila kutoa sauti. Niliipa jina la Nyambizi ya nchi kavu, ambayo nilikuwa naingia nayo sehemu yoyote na kutoka bila kusikia sauti yoyote. Babu, umetisha. Nina imani nami itanisaidia kupambana nao. Kama ukiweza, tunaweza kupambana nao, nawe upate ujuzi wa kukabiliana na watu katili. Wale watu hawana Mungu, ukiingia kwenye anga zao hawakuache salama. Kupambana nao sawa na kufa na kupona. Kama wazazi wetu walikufa, sisi tuna nani tuogope kufa? Nilimjibu babu. Siku ya pili babu mzee Chefe alinionyesha karakana yake ya kutunzia silaha. Nilikuta silaha za kila aina. Kulikuwa na bunduki za ajabu, ndefu, fupi, za risasi za mkanda na magazini zilizojaa risasi. Alikuwa na mabomu ya kila aina kutengeneza mwenyewe na mengine ya kawaida ya viazi. Pia alikuwa na pesa nyingi za Msumbiji, Tanzania na dola. Nilijiuliza, pesa zile nyingi amezitoa wapi? Unaweza kufuatilia hadithi hii kwenye tovuti ya Mwananchi, Mwananchi Digital katika YouTube. Simulizi hii imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital. Itaendelea tena siku ya kesho. Karibu uendelee kutufuatilia.